Hii ni mbegu ya kitunguu maji ambayo kimsingi inaitwa Baftem C1, maana yake mbegu iliyoboreshwa.
Baftem C1.
Sio C1, maana yake ni mbegu iliyoboreshwa kiwango cha kwanza au tunaita certified one.
Certified one.
Kwa hiyo ni kizazi cha kwanza.
Na faida yake nini kwa mkulima?
Faida yake moja, inatatua changamoto ya uotaji. Hii inaota kwa asilimia kubwa sana. Hata ukifika mashambani kwetu pale tumeweka vitalu kama vinne maeneo manne tofauti tofauti, lakini kote imeota vizuri sana, inaota zaidi ya asilimia 95. Faida yake ya pili ni ustawi wa kimazingira, yaani haibagui mazingira ili istawi. Inastawi kipindi cha mvua, inastawi kipindi cha jua kali, baridi au joto, inahimili.
Jua. Kwa hiyo inahimili.
Yes, ni stahimilivu kwa mazingira, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini bado mavuno yake ni makubwa kwa sababu haina vitunguu chenga,
Okay. Okay. Haina vitunguu chenga.
haina vitunguu chenga wala haitoi pacha ile ambayo haitakiwi sokoni. Kwa hiyo ni mbegu ambayo imekuwa bora sana na zaidi sana kitunguu chake unaona hapa kimefunga, kinafunga vizuri sana hapa shingoni ili kuzuia kuoza kusitokee.
Okay. Kweli. Na hata nani umekichagua lakini kizuri.
Ni kizuri sana.
Labda nikiangalia na pale.
Pale itakusaidia pia. Aha. Unaona zote hakuna kitunguu chenye udhaifu.
Ah, kizuri. Kizuri.
Kitunguu kinaganda zaidi ya tatu na kuhifadhika zaidi ya miezi 6, kumpa mkulima uamuzi wa kuvumilia kutafuta soko taratibu.
Kizuri. Okay. Okay. Kwa hiyo hizi mbegu zenu zinapatikana wapi?
Zinapatikana madukani. Sisi makao yetu makuu tuko Dar es Salaam. Okay, asante, karibu.
Mko Dar es Salaam. Okay.
Tuko Dar es Salaam, Kisutu,
Nimeona Dar es Salaam hapo Kisutu. Ah, mko pale pale mjini Kisutu.
pale pale Kisutu, lakini bado tuna mawakala mikoani.
Okay. Na mnauzaje kama hii?
Na kama hii ni 170,000 bei ya dukani, lakini kwa bei ya hapa Nane Nane tumepunguza bei, inauzwa 144,500.
170,000 bei ya dukani. 140,000. Mna peki ndogo.
Of course kwa sasa tuna package ya gramu mia tano peke yake
Peki nimepata peke yake. Inabidi mzingatie peki ndogo pia.
kwa sasa. Yeah, ni muhimu sana hilo, tumelichukua, wadau wengi wametuomba tufanye vile, tutafanya vile bila shaka.
Basi nashukuru kwa elimu.
Karibu sana.
Natakiwa na tuko pamoja.
Lakini mbali na hiyo pia kuna mbolea za maji.
Mbolea. Kwa mfano mimi na interest na mbolea ya matunda.
Kama pick this.
Mimi na lima passion.
Okay, mbolea ya matunda. Ah, passion tunakushauri tumia mbolea mbili kama imefika hatua ya uzazi.
Ipi na ipi? Imefika hatua uzazi sahihi.
Mbolea ya kwanza ni hii Molbo. Molbo ina boron ya asilimia 14 ambao mahususi sana kwenye kusaidia kutoa machipukizi yale ambayo yanakwenda kutoa maua, yaani vile tunaita vikonya vya kubeba maua, inatoa vya kutosha na vyenye na ikitoa maua inatoa maua yenye nguvu, maana yake inasaidia kujaza, kuimarisha zile pollen ziwe strong, ili kuweza kuhakikisha kwamba kila ua linatunga tunda la kuweza kupeleka sokoni, na inazuia maua kupotea au kupukutika au kuungua kwa maua.
Okay. Okay. Okay.
Ni nzuri sana.
No.
Ukishatumia hiyo, ipo hii inaitwa Cetrazole. Ina potassium.